بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1447, katika silsila ya durus za sira ya MTUME Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulifika kuzungumzia as-sanatu as-sabi'a lilhijra baada ya sulh al-Hudaybiyah, mwaka wa saba baada ya hijra ya MTUME Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina. Na mwaka huu kama tulivyoeleza kuwa kuna mkataba waendelea baina ya MTUME sallallahu alaihi wasallam na Makuraish, mkataba wa amani, na tuligusia kuwa amani ni muhimu sana katika mujtamaa kwa ajili ya kuenea da'wa. Lau kama si amani Allah aliyojalia katika miji tunaoishi sisi, tusingeweza leo kukaa hivi tulivyo, tukawa tusoma zikiwa roho zetu baridi, majumbani watu wana utulivu. Kwa amani ni neema kubwa sana, miongoni mwa neema Allah subhanahu wa ta'ala anazowaneemesha waja wake. Ndio maana katika neema ambazo Allah amewakumbusha Makuraish, mojawapo ni neema ya amani. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Neema ambao mitume wa Allah walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika vile wanavyomuomba mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokuwa akiombea Makka, akasema rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Kitu cha kwanza kabisa akaomba amani, kwa sababu hakuna neema miongoni mwa neema zinazopelekea mambo yote ya kidini na ya kidunia kuenea na kuendelea vizuri kama neema ya amani. Neema ambayo leo nchi nyingi sana wameichezea wakajuta. Na ukitizama Uislamu umeichunga sana neema kama hii. Ndio maana utakuta kuwa MTUME sallallahu alaihi wasallam katika nasaha kubwa alizokuwa akiwapa na nyasia alizokuwa akiwapa masahaba, as-sam'u wa ta'a liulati al-umur, kuwasikiliza na kuwatii viongozi. Kwa sababu katika kuwasikiliza na kuwatii viongozi, maadamu hawajakuamrisha maasi, ni sababu ya kuenea amani. Na amani ikienea, maslahi ya kidunia yatapatikana na maslahi ya kidini yatapatikana. Na nyinyi tizameni katika nchi ambazo wamechezea amani yao, ile hali wanaoishi nayo leo, wallahi yasikitisha sana. Na yasikitisha zaidi iwe zile nchi ambazo nyingi zimekosa amani ni nchi za Waislamu ambao mtume wao sallallahu alaihi wasallam amewapa kila njia na suluhisho la matatizo yoyote yanayowapata katika dini na dunia. Yani lau kama kuna watu ambao watakikana waishi maisha mazuri hapa duniani, basi ni Muislamu kwa yale mafunzo aliyopewa katika kitabu cha Allah na sunna ya MTUME sallallahu alaihi wasallam.
Lakini watu wakachezea neema ya amani. Leo ni wangapi katika nchi mbalimbali wamekuwa ni wakimbizi katika nchi zao, wakazikimbia wakaenda katika nchi nyingine kuishi. Kwa nini uvunje amani ya nchi yako kisha uende ukatafute nchi ya watu kaishi? Uenda kutafuta nini kwenye hizo nchi za watu? Ni ile amani ambayo umeivunja uenda kuitafuta kule. Asije mtu hapa akatuambia kuwa ye hajali, tutatoka tutafanya maandamano, tutafanya fujo, tutavunja nyumba za watu, tutavunja maduka. Kwani nini? Wewe ukisumbuliwa na mke wako tu watoka kwenye nyumba hiyo. Mtu mmoja tu ndani ya nyumba akakupa maneno mengi, akakutukana pale ndani ya nyumba, hujaleta hiki, hujafanya nini. Huyo ajifanya kwenda msikitini kufanya mapema mapema na kutafuta salatul jamaa. Mbona umfika mapema? Alfajiri bado. Bwana, natafuta amani yangu. Ah, kumbe amani muhimu eh? Amani aitafuta kwa mtu mmoja tu anayemuudhi ndani ya nyumba, mtu mmoja tu. Kefi kikosekana kwenye nchi itakuwaje? Sijui watu waelewa haya ninayosema. Sasa kuna watu wa akili zao ndogo, kitu kidogo tu fujo, vunja amani. Ndio yale sasa waje kupata maandamano, kijana mdogo aiba pampers, hata kuoa hajaoa. Uenda nazo wapi hizi wewe? Kavunja duka waiba pampers, ama kabeba dawa za pressure kwenye chemist. Wewe nda nazo wapi hizi dawa? Mzima kijana mdogo, wajua mbeba nini? Kabeba mapiriton kibao hivi, wenda wapi baba? Ili mradi yeye aibe tu, si amani ikosekana. Kuna lizungumza hili kama utangulizi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam miaka ya mwanzo katika hijra alipata tabu sana kuifikisha da'wa nje kwa sababu ya kukosa amani. Maqureish walikuwa kwa kila namna wakimuudhi na masahaba wake, wakimvamia vita baada ya vita. Lakini ile siku ambayo kulitangazwa amani ndiyo nafasi aliyopata Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufikisha sasa barua na da'wa ya Uislamu kwa wafalme. Hebu fikiria, si kwa watu wa kawaida, kwa wafalme wa nchi mbalimbali, alayhi salatu wassalam. Narudi pale pale, amani ni jambo muhimu sana katika nchi yoyote, muhimu sana. Afadhali yule kiongozi awe dhalimu, mwivi, waiba, iba atakavyoiba, lakini wewe una amani yako, fanya subra, isbir, fanya subra. Ataishi miaka mingapi? Ataishi, ataondoka. Kila mmoja atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala usidhanie kwa eti kwa kumpendua kiongozi na kumuondoa na kuweka mwingine utaletiwa malaika pale juu. Ni wale wale tu katika sisi. Na ikiwa raia ni waovu, viongozi watakuwa waovu. Kama takunu yuwalla alaikum, hivyo mlivyo ndivyo viongozi wenu watakavyokuwa. Kwa usinyoshe vidole. Wewe ukinyosha kidole kimoja, kumbuka vyote vilivyobakia vya kuelekea wewe. Wewe wafanya nini? Ndio nikiwaambia hapa huwa mwacheka. Kuna watu wako sokoni hapa wawaibia watu nyanya na vitunguu. Akimpimia mtu viazi apunja viwili vitatu aviweka kando. Wewe wafikiria huyu akiwa rais atafanya nini? Ikiwa vitunguu vimemshinda kusubiri, waiba vitunguu, huyu akiwekwa katika uongozi akawa haulizwi na mtu, huyu atafanya nini? Nyinyi mtaibiwa mpaka mtatambanyi. Kwa nini? Ah, si tutakaa rais anajua shida zetu. Ah, yupi huyu? Yule muuzaji vitunguu mweke. Kisha utaelewa haya maneno ninayozungumza. Ni sisi tubadilike. Sisi wenyewe tukibadilika, Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha ahwali. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kila mmoja abadilike, ndio Allah ataleta mabadiliko katika mkono. Yule kiongozi atakuwa si mmoja wetu tu, mmoja wetu tumemweka juu yetu. Na Ibn Qayyim niliwahi kusoma hapa neno, kuna muhadhara nilizungumza kwa kirefu, Nikasoma maneno ya Imam Ibn Qayyim rahimahullah anavyoeleza namna gani viongozi wa nchi yoyote wanavyodhihiri katika sura ya vitendo vya wale raia wao. Yaani wewe ukisikia mtu yakwambia nchi yetu bwana imezidi bwana, salala, ujue yeye yuko hivyo kuanzia sisi huku chini. Sura ya vitendo vyetu Allah aidhihirisha kwa wale viongozi. Na ndio pale sasa kukifanywa ihsaiyat. Mimi nakwambia kitu kimoja, wewe angalia hapa kwetu Kenya kwa mfano, umesafiri mwenyewe na gari yako private, njiani njiani hivyo Allah akakuonja na mtihani, ile gari ikapenduka. Wale wanaokuja kwako kitu cha kwanza fanya nini? Wakupeleka hospitali, eh? Kisha simu zako waziweka vizuri, kisha watakupa, sio? Sio fanya hivyo mwanzo wa kuibia kila kitu. Kisha wale wale ikija TV wampatwa na shida, viongozi lazima tutizame, ha? Tuna shida. Nyinyi mna shida kweli? Mna shida wevi. Kabla ya kunyosha vidole kwa viongozi, nyinyi wevi. Mmeshindwa kumsaidia mtu amependuka na gari, hamkumuonea huruma, mmemuibia kila kitu, alafu mwataka huruma ya viongozi juu yenu. Allah asema wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. Ndio pale wawekewa kiongozi dhalim kama wewe ulivyo dhalim, ni Allah ndio anayekupa. Walivyobadilika watu katika karne zile za mwanzo, wakamuua kiongozi wao Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ardhah. Kukawa na fitna katika khilafa ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ardhah. Miaka michache tu akaletewa bwana mmoja aitwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, mubir. Yule bwana hana raha mpaka damu amwage. Walikufa watu wengi sana. Hajjaj ameua zaidi ya watu 120,000 yeye tu, basi tu kwa dhulma. Ameua watu kwa dhulma tu. Salafu walikuwa wakisema huyu Hajjaj huyu Allah amemleta, amemsalitisha juu yetu kwa madhambi yetu, turudini kwa Allah. Wajua Hajjaj alivyokuwa dhalim dhalim. Asije mtu leo hivi kutengenezwa mafilimu sijui ya kumsifu Hajjaj, alikuwa hivi alikuwa hivi. Ni kweli ana mazuri aliyofanya, lakini ilikuwa ni jitu dhalim. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah ta'ala yaqul law takhabathat al-umam fajaat kullu ummatin bikhabithiha, lau kama kila umma watasema kila mmoja alete mtu muovu kisha tushindane nani ana muovu kuliko wengine. Asema wajinahum bilhajjaj, sisi ummati Muhammad tukamleta Hajjaj tukamweka pale, la ghalabnahum, tutawashinda wote kwa ule uovu walikuwa nao katika kuua, kudhulumu na nini. Hajjaj alikuwa akiweka kafyu ile ikifika time fulani hakuna kutembea, sio? Akikushika kukata kichwa. Jamaa kaenda kukojoa tu, kata kichwa. Huyo asikii maneno yangu mimi nikisema. Wajua alivyokuwa muovu Hajjaj na dhalim, ile siku alivyokufa kuna vitu vingine vya vichekesho ambavyo vimetokea. Kuna bedui mmoja wasema alikuwa akienda kwenye kasri la Hajjaj kisha iwagota kokoko, yule askari akifungua ambia nataka kuongea na Hajjaj. Askari ambia Hajjaj ashakufa. Wewe hujui kama Hajjaj ashakufa? Asema ashakufa. Haya, siku ya pili yule bedui waja kokoko, nataka kuongea na Hajjaj. Wewe si jana unkuja nikakwambia ashakufa? Nchi nzima hii yajua kama wewe ndio kiongozi, ashakufa. Wewe hujui ashakufa, nenda zake. Siku ya tatu kagota kaka, kunani? Uridu nukallima al-Hajjaj. Qala ala tafham qultu laka al-Hajjaj mat. Wewe huelewi, wewe kichwa chako wewe, mimi nishakwambia Hajjaj ankufa. Qala wallahi afham lakinani afrah bisama'i hadha al-khabar.
Ni kweli najua nkufa, lakini kila nikisikia nkufa nasikia raha, ndo naja tena nagota, ankufa ankufa ankufa, alhamdulillah, naenda tena, kesho naja tena, na utaniona kila siku hapa nakuuliza tu ankufa, nikisikia ankufa nasikia raha, ankufa. Wewe fikiria mtu alikuwa akiwafanya nini mtu? Hajjaj ibn Yusuf, soma katika tarehe. Hatuaje kuniambia leo kuna viongozi madhalimu. Wewe hujaona madhalimu wewe. Hujaona madhalimu wewe. Hajjaj alikuwa dhalim bimaana alkalima, amwaga damu ovyo ovyo, sababu ni madhambi. Allah akawasalitishia viongozi kama wale. Ndio Abdul Malik ibn Marwan rahimahullah ta'ala, al-Khalifatul Umawi. Kaja mmoja katika vijana wako, vijana hawana adabu na viongozi, kisimama mbele za watu waweza kuwatukana. Wajua watu waona ni jambo dogo hili, kusimama kashifu kiongozi yule, mkashifu kiongozi yule, haribu amani, tia fitna, hakuna faida yoyote inayopatikana ndani yake. Akamwambia Abdul Malik bin Marwan mbele ya uso wake, limadha la tasiruna fina bisirati Abi Bakr wa Umar? Amwambia khalifa, mbona nyinyi hamui viongozi kama mfano Abu Bakar na Umar? Kisha akamwambia, waqad ishta fi khilafati Umar wa ra'aita adlahu, na wewe uliwahi kuishi katika khilafa ya Umar tabi'i, na ulimuona alivyokuwa mwadilifu Umar. Wacha Abdul Malik bin Marwan, eti leo pia kuna watu wataka viongozi kama Umar. Wewe una wazimu wewe. Wallahi Uthman hakuweza kuwa kama Umar, wala Ali ibn Abi Talib, wala yeyote aliyekuja baada yake. Hakuna anayeweza kuwa kama Umar. Umar wewe ni akhi, Umar uko mbali sana kifadhila, hakuna anayemshinda baada yake, la Uthman, la Ali radhiyallahu, Muawiya radhiyallahu anhum ajma'in. Hakuna anayeweza kufikia daraja aliyokuwa nao Umar. Umar yuko mbali, lakini watu waweka, na ukiweka mizani hii wewe huwezi kuona kiongozi yoyote yuko sawa. Nani anaweza kufikia uongozi wa Umar? Nani anaweza? Nenda kasome katika tarehe. Wallahi alazim, uweza kufikiria ni mtu, watu wa imagine tu, mtu aitwa Umar, huyu si binadamu ameishi kwa namna alivyokuwa. Na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wakati wa Umar akimuona yale anayoyafanya, mwambia ya Umar, ata'abta man ba'daka, wewe umewapa tabu viongozi watakaokuja baada yako, nani ataweza kuwa kama wewe? Wezi Umar mtu mwingine bwana. Sasa huyu kijana kichaa amwambia Abdul Malik bin Marwan, khalifa amirul mu'minin, mbona wewe huyu kama Abu Bakar na Umar, na wewe unaishi ukamwona Umar akiwa na uadilifu wake na nini? Qala tabadharu nata'ammar alaykum, maneno mazuri kabisa, fasaha kabisa. Akamwambia wewe kuwa kama mfano wa Abu Dharr. Mja Abu Dharr, Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, min azhad an-nas. Abu Dharr alikuwa zahid, hana haja yoyote na dunia. Sasa amwambia wewe kuwa kama Abu Dharr na wenzako, nata'ammar alaykum, na sisi tutakuwa kama Umar juu yenu, sababu raia wa Umar walikuwa kina Abu Dharr na wengineo, lakini kama raia nyinyi, nasalullah an yu'inana alaykum, Allah tusaidie tu, kama nyinyi ndio raia, mna kazi nyinyi, mwasumbua nyinyi. Wallahi alazim, kuna viongozi hawalali jamaa, viongozi hawalali kwa ile kukosa amani. Wewe ukienda nyumbani, wewe ukifika tuambie watoto wana school fees, chakula imeisha, nini hivi hivi vile, walala ugeuka geuka siku ya pili, my brother bana, sikupata usingizi nini, kuna fees sijalipa, kuna hiki. Wewe una serikali ndogo sana ya fees na kula. Kuna mwingine wewe na wenzako mnyote mko chini yake yeye. Kuna simu fulani ikilia hivi, walikuwa wasema kuna rais mmoja mwanamke, si nchi gani, Malaysia sijui wapi huko, hizo nchi za huko, baada ya kutoka uongozini walikuwa wazungumza kuhusu ule uongozi, wasema kuna simu fulani ikilia yajulikana hii maana yake kuna emergency. Alikuwa akikojoa akiweka haja, ndio maana kwamba afadhali kiongozi awe mwanamume. Alikuwa hapo mama kwa sababu kile kinachokuja hajui ni nini.
Kuna emergency gani? Serikali yataka kupinduliwa ama ni kitu gani ama nini? Wasiwasi unaompata kwa vile ni dhaifu yeye, yampata hali kama hiyo. Lakini mimi na wewe tumelala nyumbani, habari una wewe. Wewe ulizwa kuhusu mke wako, tuna watoto wako. Na pia ukiletewa mtihani kwa mke wako, samahani leo natoka kidogo hivi nizungumzie hii maudhui. Kuna wengine labda hamjawahi kusikia nikizungumza. Twaitwa wanafiki sana. Sheikh mnafiki yule. Wewe ushaniona nikifunga foleni nikipiga kura mimi? Ushaniona hata siku moja kwa kiongozi yoyote hapa? Hata siku moja. Na kama uamini muulize yule kiongozi, yule shekhe pale, yule kijana yule, ushawahi kumuona kwako? Muulize kama ushawahi kuniona. Kwa mimi nitaka hapa nitetee viongozi, sio mimi nakutetea wewe na mimi. Kwa sababu ikikosekana amani, yule kiongozi atapanda ndege na familia yake aondoke. Tutabaki mimi na wewe hapa tuminyana. Kwa usione eti tukizungumza sisi tuwatetea, tujui tumelipwa kitu gani, tuambiwa sana maneno. Lakini wengi huja wakaelewa baadaye, washachelewa kuelewa. Kuna mambo wewe huyaoni kwa sababu ya kufuata hamasa zako na fujo unaotaka kupiga. Sasa kuna mambo mbele ya macho yako wewe huyaoni, lakini siku ukija ukikutana na ukweli utayakumbuka maneno yangu ninayokuambia moja baada ya jingine. Kuna kijana mmoja khariji, nyuma kumbuka Mombasa yetu, jazakallahu khair. Mombasa yetu ilipita na wakati na kipindi huko nyuma kulikuwa kuna vijana vichaa hapa. Mkumbuka nyinyi? Waweza kusimamisha kazi hapa kama siku tatu hivi, hakuna mtu aenda popote, mawe, fujo hapa Mombasa. Fikra zao za kikhawarij, lepua, ua, fanya hivi, sio? Wengi katika wale vijana tuliishi na wao Majengo pale. Mimi si mzaliwa wa Nyali bwana, toka Majengo kule Msaji pale. Na ndio maana wewe ukijifanya muuni muuni na kuona mjinga sana. Watu wanaishi wanaona wahuni kule, na hatukuona faida yoyote walioipata kwa uhuni wao. Waliovuta mabangi wamevuta, waliokunywa sijui vitu gani wamekula. Leo waweza kukutana na mtu rika lako mzee maskini, mzee. Kuna mmoja maskini mmemwona kabla siku mbili tatu, salamu alaykum, hatujaonana kama miaka 20, tusome pamoja. Meno yote kayaangusha chini maskini, kaoza meno yote. Salamu alaykum, una nani fanya? Salamu alaykum. Wewe bwana, una nini wewe? Kijana mdogo una nini? Kila kitu kimekwenda kwa kula marungi na kula sijui vituko gani. Ilikuwa sisi tukionekana wajinga wakati huo, tuonekana mtoto wa mama yule, lakini tuona watoto wa mama wana afya zao, waishi vizuri, alhamdulillah. Wale ambao wameingilia mambo ya uhuni na nini, nenda kawaangalie, sura yake imekuwa mtu mzima kuliko umri wake. Alhasil, kuna kijana mmoja alikuwa hata kuswali aswali, tujuana, kaanza mashallah kuswali, mara kaingia kwenye haya magrupu, tumeonana tujuana, male mnafiki wewe. Mimi mnafiki kufanyaje bwana? Nyinyi ndio mmeketi wanafiki tu nyinyi. Almuhim, maneno marefu, lakini ilikuwa kiniita sana mnafiki. Mnafiki kwa lipi? Mbona mwambie watu watoke bana, jihadi bana, sio? Namwambia ndugu yangu, wewe juzi nakujua kuswali ilikuwa ni taabu, sasa alhamdulillah umeswali, soma dini yako we, soma, kaa chini usome, muabudu Mola wako. Alhasil, maneno yamepita. Mwakumbuka wakati kulikuwa na fujo hapa Musa, msikiti wa Musa wapi? Mkumbuka ile fujo eh? Katika waathiriwa mmoja wao ni yeye. Alivyoguswa na kuathirika na ile fitna, ikawa ni katika wale watu wanaotafutwa. Sasa mimi nimekaa wakati ule simu. Sasa hiyo toka nipigia simu mwanzo naambia toka nipigia simu sibebi simu, situmii simu. Maana nikiwasha simu hapa sijui italia mara ngapi. Niko mashghala.
Na mtu akiniambia nataka namba yako, wajisumbua tu, hutonipata hata siku moja. Na siku kinipata ushukuru. Sasa napigiwa simu wakati ule, salamu alaikum, nje nchi ya nje, mimi ndugu yako fulani, najuta uniambia maneno sikukusikiza. Anaambia hivyo, najuta. Nani huyo? Nikakumbuka ile sauti, huyu fulani huyo. Nikaikata pale pale simu, kaa nataka kunitia matatizoni na mimi jinga nini wewe. Kisha nje niambie na mimi umo wewe. Utaupumbavu hapa. Nilivyokuwa nakuambia kabla si hukunisikiliza. Mara siku mbili tatu tena ni namba nyingine hiyo, maana na block mimi hapo hapo. Salamu alaikum, najifanya sasa hiyo naikata kisha block. Wewe ukiambiwa ulikuwa husikii, ulikuwa uambiwa husikii. Hizi njia mnazokwenda si za sawa. Sasa ndio nasema haya maneno mimi nayazungumza, alhamdulillah, katika mwezi wa Ramadhani kuna iqbal. Sijawahi kuyazungumza hapa, lakini na zaidi nazungumzia vijana. Kaeni makini, sikilizeni, someni dini yenu. Ikiwa wewe una hasira, njoo hapa msikitini, tutakuelekeza uhifadhi Qur'ani mwanzo. Hasira yako yote hifadhi Qur'ani. Ukihifadhi kitabu kimaliza, sema bado nina hasira shekhe, 40 Nawawiya, haya anza hii kidogo hifadhi. Ukimaliza bado Umdatul Ahkam, shika hifadhi. Ukishajielewa ile hasira yako yote itashuka ile, utaelewa tutazungumza nini. Lakini sasa hivi aweza kuja mtu pale akakwambia maneno wewe akakutia hamasa. Mimi nilikuwa nikishangaa sana. Yaani aweza kusimama mtu hivi akasema, wajua wewe ukijirepua wewe enda peponi wewe. Tena uenda peponi hapo hapo. Wallahi tukiambia hivyo shortcut ya nini bwana, taabu bwana. Tulikuwa tukiambia hivi, nyinyi nini bwana, muongojea feni zianguke msikitini wakati kichwa ndo mwende peponi. Kana kwamba uendi peponi wewe paka ukatwe kichwa. Sasa kijana iwaje yuambiwa maneno hayo, kisha yuenda kweli, aenda waje kusikia yule kijana alikuwa mjua kajilepua akafa mahali fulani. Sasa it was very simple, kama wewe una akili timamu ya kijana, yule shekhe anayekwambia hiyo ndio shortcut, muulize, kweli wewe hutaki kwenda? Wewe unaizungumza, wewe hutaki kwenda peponi wewe? Mbona uendi wewe, nende mimi? Akili ya kuzaliwa wewe huna, akili ya kuzaliwa huna. Kumbe kuna shortcut na wewe kila siku kuna sisi hapa. Kuna mmoja awaambia kamanda wewe, na hao makamanda wao hawana majina, nani? Abu fulani Az-Zarqawi, sio Abu fulani Al-Qarqarawi. Unaona ajiita majina, ukisikia wewe mashaallah waweza kusema huyu katika salafu huyu, kumbe jitu moja kichwa kibaya kabisa, khariji. Na najua wapende maneno nikizungumza, lakini ndivyo ilivyo. Eti komanda ametoka ambia vijana, mimi ninawaota nyinyi mko peponi. Kweli hivi sasa tukia ukweli katika safu zao. Kwa hivyo I think you are the chosen one. Unaelewa Kiingereza, the chosen one, eh? Wewe ndio uliochaguliwa, wewe ndio utavaa yale madude yale. Sasa ilikuwa jawabu sawa, alimwambia shekhe, sikiliza, nenda kalale tena ujiote na wewe. Wewe watu wa sisi tu, nenda kalale vizuri, usinywe kahawa wala chai, eh? Kalale vizuri usiku ujiote na wewe pia uende. Wewe watu wana sisi tu, kila siku the chosen one ni sisi tu. Wewe uko, ye yuko pale pale, mtakwenda nyinyi, watakuja wengine, mtakwenda, watakuja wengine, hivyo hivyo. Ndio nasema masala ni muhimu sana kuyazungumza jamani. Sisi tukizungumza umuhimu wa amani, si kwa sababu ati Tanzania waitwa chawa, sisi hapa kwetu waitwa vichuzi. Sisi si vichuzi wa kiongozi yoyote kabisa. Lakini nakwambia pia usitarajie eti mimi nimkosee heshima yule kiongozi, la abadan. Hata wewe pia hufurahi mtu akisimama mbele za watu akakutaja jina akakuzungumza vibaya, wakasirika wa.
Sengeniambia kando. Ehe, basi yule kiongozi pia ni babake mtu. Yule kiongozi ana heshima yake kuliko mimi na wewe. Ile heshima alionao kiongozi katika mujtama ni kubwa zaidi kuliko mimi na wewe. Mheshimu. Na ndio pale utaona akija kiongozi tutamheshimu sana. Si kiongozi wetu bana, tutamheshimu sana. Lakini kwenda kutafuta maslahi ya kidunia, inshallah utatuona biidhnillah. Ati nakwenda kwako kidogo gari ina mafuta, alhamdulillah. Wewe ulicho nacho kiwafai wewe na watoto wako. Lakini ikiwa nasaha basi nzuri, mwelekeze katika uadilifu, mwelekeze katika kuangalia kilicho na kheri na umma, mwelekeze, mkumbushe kwa atakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Mimi na wewe tutaulizwa na familia zetu tu. Lakini wallahi lau kama viongozi wangelikuwa wajua yale maswali yaliyoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi hakuna mtu atataka uongozi, hakuna mtu atatamani uongozi. Sisi tuiona dunia tu, dunia mapito shekhi. Lakini kiongozi Umar bin Khattab asema naogopa ngamia, sikwambii binadamu, ngamia akijikwaa Iraq huko, mimi niko Madina, nitakwenda kuulizwa mbele ya Allah, kwa nini barabara hukuitengeneza? Yule ngamia akapita salama, aliumia. Na wewe ndio ulikuwa kiongozi, ulikuwa wapi? Nyinyi mwapita mapothole mangapi hapo? Gari lishapata pancha. Maskini yule kiongozi analala kwake kule. Wallahi atakuja kuulizwa kwa ile tukio lilokupata wewe. Wallahi rabbi, atakuja kuulizwa kila detail iliyotokea chini ya uongozi wake. Niambie ndugu yangu, ingelikuwa wewe utajibu nini mbele ya Allah? Sisi si kuwaonea wivu wale viongozi, kuwaonea huruma. Wallahi wa kuonewa huruma na kuombewa dua, Allah awaongoze. Na ndio tusema kila siku twawaombea Allah awaongoze kwa yale wanayofanya. Wewe kusikia kiongozi wafanya balaa, hajui yale maswali kule mbele, kuna sin na jim za ongoja huko, ataulizwa kila jambo wewe unaliona linalojiri. Kuna mtu amekufa na njaa, ataulizwa, wallahi ataulizwa mbele ya Allah. Kuna mtu alikufa na njaa akasema, lakini ya Rabbi mimi nilikuwa sijui. Nani aliyekuambia uchukue uongozi? Ndio yale matukio nyinyi mwayaona katika tarehe. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda, kisa maarufa na kimethibiti kwa Umar radhiyallahu anhu arda, cha yule mama na watoto wake, kawasha moto awadanganya watoto wake kuwa chakula kitaiva sasa hivi, chaiva sasa hivi nitawapa. Watoto walia mpaka walala na njaa. Umar yuko na maula wake atembea, akitembea usiku akiangalia usiku utaona mambo mengi. Usiku wafichua mambo mengi yalikuwa yamefichika mchana. Amwambia twende tukaangalie, nadhhab inda ashab ad-daw, kariha an yaqula ashab an-nar, akachukia kusema watu wa moto, kama mbele ni watu wa motoni hapo, twende kwenye ule mwangaza. Akifika, mama una nini? Mbona saizi tena na moto? Asema wallahi kuna mawqif baina yetu sisi na Umar siku ya Kiyama, tutamuuliza mbele Allah kwa ile njaa watoto wangu. Qala ya amat Allah wa aina Umar? Umar yuko wapi ajue kama nyinyi mna njaa? Asema amechukua uongozi kisha hajui kama sisi tuna njaa hapa. Umar radhiallahu anhu aenda kwenye Baitul Mal mwenyewe, achukua unga, achukua chakula, abeba mfanyakazi wake ambaye nitakusaidia Amirul Mu'minin, utanibebea madhambi yangu siku ya Kiyama wewe? Sibebe, niache nibebe mwenyewe. Kaenda mwenyewe akawapikia chakula wakala pale, kisha akamwambia mama, kesho njoo kwa Umar utanikuta mimi pale. Akumwambia mimi ndio Umar, njoo kwa Umar atakusaidia. Hajui Umar ya hali yenu mlionayo. Yule mama asema wewe mbora kuliko Umar, afadhali wewe kuliko Umar. Hajui yule ndio Umar radhiallahu anhu arda.
Siku ya pili aenda amkuta yule bwana, kumbe wewe ndio Umar. Wallahi mimi sijui hali zenu, lau kama ningelikuwa najua isingewapata kilichowapata. Sasa hii ndiyo hali. Wallahi kuna maswali mazito mazito sana, na kila mmoja wetu kama alivyosema Mtume sallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yale maswali tulionao sisi tu juu ya familia zetu ni makubwa. Utaulizwa kuhusu watoto wako na malezi yao, utaulizwa kuhusu mke wako, yale yanayojiri katika nyumba yako, maswali yake hayaezekeki. Kefi yule ambaye ana maswali ya umma mzima ulioko chini yake. Tunasema viongozi ni wa kuonewa huruma, kesho wana maswali mazito sana. Na ikiwa wewe ni kiongozi, usifurahi ukipita mahali mheshimiwa alan, mheshimiwa alan, mheshimiwa. Ha. Wajua wale watu wa motoni watakapokuwa waadhibiwa waambiwa nini? Dhuq innaka anta al-azizul karim. Sio walikuwa waheshimiwa sana kule, sio? Aonja sasa hiyo adhabu. Usifurahi. Kuna wengine waingia tu kwenye zile kampeni na kura, hata kama atapata kura moja, yeye bora aitwe mheshimiwa tu. Watu wagonjwa, kuna watu wagonjwa, akishaweka yeye picha yake pale kafanya kampeni, wala hakuna anayemjua. Mwanzo nawaambia ni kitu kimoja, kama kuna mtu apigania uongozi mimi simjui, basi hapati kitu huyo, maana mimi ndo siwajui kabisa hao. Nikikujua angalau utakuwa wewe wajulikana kweli, maana simo huko. Kuna mmoja anifuata msikitini ile kura zile, basi niombe dua, mtizama, kwani wewe wafanya nini? Sasa mimi pia niko na mimi sijajua kama wewe pia uingia kwenye mambo haya. Nasema mimi pia nipo. Asubuhi mapema nishashinda. Wewe mimi mwenyewe sikujui, utashinda wapi wewe? Kuna clip moja natamani kama ngeliisave ile, ngeliiwasha hapa, nyi mngecheka hapa mpaka machozi yakawatoka. Kuna jamaa mmoja pia yeye eti apigania sijui MCA sijui kitu gani, basi kapata kura moja moja, sijui sufuri, ni moja masufuri Bashirahi, moja, kapata kura moja. Mimi hata simjui mpaka leo, ni sauti tu nilisikia. Kama unao clip bwana nitumie. Yule bwana asema mimi sijawahi kucheka kama siku hiyo. Katika hii mambo ya uongozi kucheka sijawahi kucheka kama siku hiyo. Asema salala jamaa, hivi hivi salala, basi kura moja jamaa, nakwenda na watoto wangu wawili. Asema basi angalau ningepata kura tatu sawa, watoto wangu pia. Kumbe nikiulizia wale watoto wake pia wapewa pesa wakapiga kumpigia baba yao. Umempigia mpinzani, watoto wake aliowazaa wenyewe. Sasa baba ujinga utupigia nini? Baba nataka MCA upete wapi? Kumbe kuna jamaa pale nje wawapa 1000 moja pia wale watoto kamsaliti pia baba yao. Sasa akizungumza salala jamaa, atakafanya uadilifu bwana. Wewe tungupa 10 basi, haya bakshish, chukua 10 ndio utashinda. Sasa kuna watu wagonjwa, yeye ataka akipita njiani, mheshimiwa, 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 wafurahi. Allah, ingelikuwa wajua watu wangelikuwa wajua, wallahi ingelikuwa walazimishwa mtu kuwa kiongozi na hataki. Wajua, ungeambiwa wewe utakuwa kiongozi, wacha kuambiwa kuwa kiongozi wa nchi, sijui wa mtaa, sijui ungeambiwa wewe utakuwa kiongozi wa kitengo fulani cha shule ama madrasa, ukaambiwa wewe utasimamia kula. Wallahi nawaambia ni kitu kimoja, ingelikuwa wajua ile masuhulia mbele ya Allah utakayoulizwa, hata uongozi huo ungeukataa. Wallahi utaukataa. Lakini kuna watu wagonjwa, nawaambieni wagonjwa. Leo mmetoka hivi kidogo katika kuzungumzia umuhimu wa amani. Insha Allah taala tusihesabu kwa ilikuwa ni darasa ya sera, ilikuwa ni ukumbusho kwa nafsi yangu na ndugu zangu. Na tukija tukizungumza, tuzungumza vizuri insha Allah kuhusu yale yaliyojiri katika hiki kipindi cha amani, katika ule mkataba tunaoita Sulhul Hudaybiyah. Kuna mengi yamejiri katika Hii kipindi cha amani, tena kwa kipindi kifupi sana Mtume sallam akaweza kufika mbali sana na da'wa alayhi salatu wassalam. Hayo tutakuja kueleza insha Allah kuanzia vikao vijavyo. Kuna baadhi ya ikhwa wauliza baada ya Ramadhani, baada ya Ramadhani hakuna mtu aweza kukaa hivi hatimaye darasa kisha watu waje wakae hivi. Darasa ziko kila siku mwaka mzima hapa, alhamdulillah wal fadlillahi wahdahu. Baada adh-dhuhri, baina al-maghrib wal isha, baada al-fajr. Hii sera hii tusoma siku ya Alhamisi mpaka Alhamisi baada al-fajr, kama sikukosea. Hakadha ya azim, aiywa, kila siku Alhamisi siku moja tu kwa wiki, darasa moja. Ikifika Ramadhani ndio tuweka baada dhuhuri mpaka iishe Ramadhani, angalau utasonga mbele zaidi. Kisha Ramadhani Alhamisi baada alfajr peke yake. Siku nyingine masomo mengine kwa sababu wanafunzi sasa warudi, na wanafunzi wakirudi na masomo yao ambao wasomeshwa, lakini pia wewe waweza kuhudhuria ukatazwa, na masomo yaendelea kama kawaida baada alfajr mwanzo. Alhamdulillah, kila siku kuna darasa Jumatatu mpaka Alhamisi na Jumamosi na Jumapili. Kuna baadhi ya ndugu zetu waendeleze baada dhuhuri kila siku, alhamdulillah, na baina al-maghrib wal-isha kadhalika. Au unaweza kusema misikiti takriban yetu yote iliko chini yetu, hizi nyakati utapata kuna nini? Kuna darasa. Kwa kule uliko mtaani, kama kuna msikiti wa sunna, wanafunzi wetu ndio wako kule, ujue kutakuwa na darasa katika hizi nyakati. Alhamdulillah, mwaka mzima, walillahi alhamdu wal minna wal fadl lillah subhanahu wa ta'ala wahdahu. Nasaluhu ta'ala yuthabbitana wa iyyakum ala ma nahnu alayhi min alkhair. Nitasimamia hapa inshallah, tuendelea kesho inshallah biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Barakallahu fikum.